Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. I hope utakuwa uko salama kabisa, lakini kama uko poa, muombe tu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, mwingi wa rehema, ataweza kukupatia baraka, na kama una mitihani hapa na pale ataweza kukuondolea na utaweza kuwa sawa kama ambavyo ulikuwa awali. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimerejea hapa kuja kupiga story mbili tatu na wewe, na story kubwa ambayo imenileta hapa ni kuhusiana na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, mama watano tunasema nyuma za house in town. Zari bwana ameweza kuonyesha jeuri ya pesa na kuambia watu kwamba mimi sinyanyasiwi vijumba vyenu hivyo ambavyo mmekuwa kila saa mnavizungumza mdomoni. Oh, utahama kwenye nyumba yetu. Oh, ile nyumba ni kwa ajili ya watoto. Kwa nini afu kauli ya kwa ajili ya watoto kuna baadhi ya watu imekuwa ikiwakera sana? Nakumbuka hata Esma amekuwa akifanya interview hapa hivi juzi juzi, alikuwa anasema kwamba ile nyumba ni kwa ajili ya watoto. Akasema kwa nini ahame? Ile nyumba ni ya watoto. Sasa lile neno ile nyumba ni ya watoto inakuwa inamkera Zari. Kwa nini msiseme kwamba ile nyumba ni ya Zari na watoto wake, unajua? Kwa hiyo Zari ameonekana kukerekwa na kauli ile na ameamua kuonyesha jeuri ya pesa kuweza kuhamia katika nyumba mpya ambayo ilisemekana mwanzoni amenunuliwa na King Bae, na sasa hivi anasema ni nyumba ambayo amejipongeza kama zawadi ya birthday. Watu birthday zao wanajitunza nyumba. We birthday yako hata kujinunulia keki inakuwa mtihani. Maisha yako tofauti. Sema ndo inabidi iwe hivyo, kwa sababu ndio maana kama vidole viliumbwa havilingani. Kuna kidole kirefu, kuna kidole kifupi, kuna kidole kifupi kabisa, kuna kadogo, kuna kinene, vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Kwa hiyo ni kama maisha ya mwanadamu. Wewe katika birthday yako hata ule uwezo kujinunulia keki na champagne huna, lakini kuna mwenzako katika birthday party yake anajitunza nyumba. Umeona kama vile ambavyo auntie alimtunza Wema gari katika birthday party yake. Wema amekuja kumtunza auntie katika birthday party yake, anampa zawadi ya birthday duka la viatu, duka ambalo atakuwa akipatia pesa 200 300 zitakuwa zitaingia katika ile duka lile. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo maisha yanatofautiana. Kuna wengine hatuwezi kujitunza hata pipi tu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu akubariki. Kila ambacho unakipata ndio uwezo wako. Tusiparangane sana na visivyokuwa saizi yetu. Kuna watu wanasema kwamba nyuma ya pazia hiyo nyumba ambayo amejitunza Zari ameuza vitu visivyokuwa havisemeki. Unaambiwa vingine hata ni vitu haramu. Nyingine unaambiwa ni kama vile labda tu ameamua kupanga anadanganya. Kwa hiyo masuala yamekuwa ni mengi sana, ila kikubwa zaidi shukuru Mwenyezi Mungu sehemu uliopo. Sasa story ambayo imenileta hapa ni kuhusiana na Zari. Zari ameweza kuhama katika nyumba ya Diamond Platnumz na amehamia katika nyumba yake mpya, na kwa mujibu wake anasema ni nyumba ambayo amejipa zawadi ya birthday, ambayo yani unajua birthday yake kwa mwezi wa 9. Kwa hiyo mwezi mmoja baada ya birthday party yake ameamua kujitunza nyumba ambayo atakuwa akiishi pale na familia yake, na ameamua kumove on kutoka katika ile nyumba ya Diamond Platnumz iliyopo pale Pretoria, Afrika ya Kusini, na amehamia hapo hapo Pretoria, Afrika Kusini, lakini ni tofauti na pale ambapo alikuwa akiishi awali katika ile nyumba ya Kaka Chibu. Ameamua kuanzisha maisha mengine. Ni maneno ambayo amekuwa akisemekana sana katika mitandao, familia inataka kumtoa katika ile nyumba, familia inataka kumtoa, sijui mara yule Nillan sio mtoto wao, ndio maana wanaamua kumuondoa, wanataka yani vitu vingi sana vilikuwa vinasemekana katika mitandao kama mlikuwa mkifuatilia, na mara nyingi vimekuwa kama mtu mzima vinaonekana vilikuwa vinamkwaza. Kwa hiyo amepata nafasi ya kwenda kujistiri, ameamua kumove on. Kupitia Insta story yake Zari alipost ile video clip ambayo ilikuwa ikionyesha ana snap mle ndani, yani ana rekodi ndani mle, ana rekodi sehemu ya kabati ya viatu, kabati ya nani, mikoba, nguo, likitanda, sehemu fulani vya masofa, kana post Insta akisema it is my new house, thank you God kwa hii zawadi ambayo nimeweza kujipatia. Watu wakasema oh, kumbe Zari amejitunza zawadi. Wengine wanasema ni kwamba amepewa na yule King Bae, lakini yeye amesema ni zawadi ya birthday ambayo ameweza kujipatia. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Watu wanasema kwamba oh, Zari wewe kwa uchumi huu unaweza kujitunza nyumba. Hivi jamani, kuna mtu ambaye yupo mfukoni kwa Zari kusema kwamba anajua kabisa akaunti ya Zari inasoma shilingi kadhaa? Bwana, wakati mwingine tuache hizi mambo. Kwani kujipa zawadi ya nyumba kitu gani? Kwa mtu kama Zari ni mjasiriamali, she's entrepreneur, anafanya biashara, ana kile chuo chake kama unakumbuka kinamuingizia pesa, atashindwa nini kujipa zawadi ya nyumba? Watu wanasema kwamba atakuwa amepewa na King Bae, hawezi kujipa zawadi ya nyumba kwa sababu Zari uchumi ni mbovu. Uchumi mbovu kwako mwenzangu. Kuna watu wengine uchumi wao unasoma vizuri. Kwa mimi binafsi siwezi kukataa, ila tu kwa upande wako hebu tuambie, unadhani ni kweli Zari amejipa ile zawadi ya birthday au ni kweli King Bae amempa, au unadhani tu anaweza kama amepanga pia analipa ile kodi ya rent, ila ameamua tu ile kufanyaje, kudanganya mashabiki kwamba ni zawadi ya birthday, lakini yeye amesema hivyo. Maswali yamekuwa mengi sana. Tukirejea nyuma, Diamond Platnumz na Zari wao ni wazazi ambao wamejaliwa kupata watoto wawili, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, na Tanzania wameishi pamoja pia kama unakumbuka, lakini kule Pretoria Afrika Kusini ambapo Zari amekuwa ameweka maisha yake muda mrefu hata kabla ya kuwa na Diamond Platnumz, na hata alipokuwa na Diamond Platnumz walikuwa wakienda kule kwa sababu Zari pia kule Afrika Kusini ana nyumba tofauti na hiyo ya Diamond ambayo ni nyumba ya watoto wa Ivan, wale watoto wake wakubwa ambao alijenga yeye pamoja na Ivan. Ana kile chuo kama ambavyo unafahamu na biashara zingine ambazo amekuwa akiziendesha, na hata walipokuwa Diamond akienda kule Afrika Kusini walikuwa wanafikia huko, mwisho siku Diamond akaona bora anunue nyumba. Na Zari waga anasema kwamba ile ni akili yake, na hata kuna muda mwingine kwa akimpiga madongo Hamisa anasema kwamba si umshawishi mwanaume akununulie nyumba, akanasema kwamba yeye ametumia akili yake vizuri, akamshawishi mwanaume akamnunulia nyumba kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo akaamua kumove on na familia yake, kaka zake, kwa mujibu wa watu ambao wanasema huwa anaishi na familia yake. Pia kuna kaka yake anaitwa Karim, amekuwa akionekana anakaa naye pamoja na wale watoto wa marehemu Ivan the Don, kuna Pinto, kuna Rafael, kuna George, amekuwa akiishi nao pale katika ile nyumba ya Diamond Platnumz hata kabla hawajaachana, kwa sababu ni nyumba ambayo Diamond alikuwa akifikia akitoka Tanzania akienda kule, mama Diamond pia, familia nzima ya Diamond, hata Wasafi pia wamekuwa wakifikia pale. Kwa hiyo sasa after kuachana kwao, watu wakawa wanasema kwamba Diamond anaweza kumnyang'anya Zari ile nyumba. Stories zilikuwa nyingi sana, lakini Diamond Platnumz alikuja kusema kwenye interview, kama unakumbuka, alipofunguka yale mambo mengi ya Zari kusema kwamba alikuwa kimchiti, sijui yeye ndo alimwacha hivyo vitu kama hivyo, akasema hata ile nyumba anaweza kaiuza juu kwa juu wakati wowote ule na bila Zari kuweza kulalamika popote pale kwamba kwa nini ameuza nyumba. Akasema naheshimu tu wale watoto wako pale, lakini naweza nikaiuza na nisipate mtu wa kuniuliza. Kauli ambayo kwa upande wa Zari ilimkera kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuishadadia, akiwepo dada wa taifa Mange Kimambi, akasema yeye toka kwenye nyumba yetu kaka yetu Domo sijui nini na nini. Zari akaanza kutukana, akasema kama ni nyumba kaka yenu Domo mnaweza kuja kuichukua sijui, akazungumza vitu fulani, na ile kauli ilimkwaza sana kiukweli, kwa sababu kuna ile interview kama unakumbuka aliyofanya na video ya Millard, akasema kwamba ile kauli ya mtu kusema kwamba anaweza kaiuza nyumba juu kwa juu hakuipenda kiukweli, yani kwa sababu ni kama mtu ambaye yani anaonekana anakaa pale kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo akasema yeye pia King Bae amemnunulia nyumba na muda wote anaweza akahamia au anaweza akajinunulia nyumba yeye mwenyewe, kwa sababu mtu mpaka anafikia hatua kuambia kwamba naweza nikaiuza nyumba juu kwa juu ilimkwaza, na akasema kwamba anajua hana jeuri hiyo wala hana uwezo huo, na watu wakasema kwamba wewe Zari usime hivyo, unajua hati ya nyumba inaishi chini ya mtu wa Mama Diamond Platnumz. Nani alisema Mange kwamba Mama Diamond siku kimtibua muda wote anaweza kaja kukufukuzia mbali, kwa sababu hati ya nyumba hayuko nayo Diamond, yupo chini ya mtu wa mama. Kwa hiyo mama muda wote anaweza akasema kitu akasema kwamba simtaki pale nyumbani. Kwa ni vitu ambavyo pia kama unakumbuka juzi juzi viliibuka, lakini baada ya vitu hivyo tulizungumza Esma, yeye akasema kitu kama hicho hakipo kwa familia wao, wanajua ile ni nyumba ya watoto na Zari anaishi pale kwa niaba ya watoto. Kwa hiyo tunarejea pia katika ile kauli ambayo imekuwa ikimkera kusema kwamba anaishi kwa niaba ya watoto, kwa sababu ni mtu ambaye yani ulikuwa naye katika mahusiano, umezaa naye. Sasa ile ya kusema kwamba unaishi kwa niaba ya watoto kama mama huwa inamuumiza, na akifikiria pale ana watoto ambaye pia ile nyumba haiwahusu. Kwa hiyo ameona moja kwa moja aweze kuhamia katika nyumba mpya ambayo amekuwa nayo, na inasemekana ni zawadi ya birthday party ambayo alijitunza, lakini pia inasemekana ni nyumba ya King Bae. Ukweli bado haujajulikana. Eti kwa mtazamo wako unadhani ni kweli Zari hawezi kujipa zawadi ya birthday ya nyumba, au ni kweli nyumba imetolewa na King Bae? Unaweza ukadropisha comment zako alafu ukaweza kutuambia kwa upande wako una lipi la kusema katika hilo. Lakini tukizungumza katika uhalisia wa kawaida, Zari amekuwa ni mtu ambaye wanamwataka sana watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ile nyumba, na hata alipojisnap, alipokuwa akisnap ile nyumba akirekodi kabati ya mikoba, kabati ya nguo, sijui sitting room, wapi na wapi, watu wakasema kwamba wewe mwanamke wewe, ina maana ungehama kimya kimya, watu tusingepumua mpaka uweze kuirekodi nyumba. Nakumbuka kauli moja aliwahi kusema Esma, aliulizwa kuhusiana na Tanasha, akasema Tanasha ni mwanamke fulani ambaye anajielewa, Tanasha anajitambua, yani sio kwamba eti yupo sehemu ataenda kusnap. Akasema unajua ile nyumba ya Diamond ya Mbezi tu wengi hatujui ilivyo, lakini huko nyuma ulikuwa ukienda kupiga picha wewe katika nyumba ya Diamond ya Madale, unaambiwa tu upo Madale kwa Diamond. Kutokana na nini? Mwanamke ambaye alikuwa muda huo katika hiyo nyumba alikuwa kila sehemu anapa snap, ata snap jikoni, ata snap bafuni, ata snap sitting room, ata snap dining room, ata snap sijui bedding room, yani kila sehemu sijui wapi, ili mradi tu mpaone ndani mwake. Hata we mgeni ukienda kwake unajikuta unaonekana kama ulikuwa kwa Zari, ulikuwa kwa Diamond, lakini Tanasha hana hivyo vitu. Kwa hata Zari alipofanya vile, watu wakasema kwamba anamkomesha Esma, kumuonyesha kwamba si mko mnanitukana kwamba naweza nikasnap kila sehemu everywhere, naweza nikasnap. Sasa nimeamua kusnap, ni nyumba yangu, kama roho itawauma itakuwaje, kazi kwenu, lakini mimi nimeamua kuama. Kwa hiyo Zari ameamua kuama katika nyumba ya Diamond Platnumz, na haijajulikana kwamba itapangishwa au atakuwa akiendelea kuchukua kodi yeye, au kodi itakuwa inakuja Tanzania, au Diamond anaweza kaiuza ile nyumba, kwa sababu kauli ambayo Diamond aliwahi kunukuliwa akisema katika interview kwamba anaweza kaiuza ile nyumba juu kwa juu na asipatikane mtu ambaye ataweza kumuuliza kwamba kwa nini umeuza ile nyumba. Ni kauli ambayo watu wengi iliwakera, kwa sababu ilionekana hata Diamond pia hathamini watoto wake. Anasema anaishi pale kwa ajili ya watoto, lakini anaweza kaiuza juu kwa juu muda wowote ule. Kwa watu akasema kwamba ni kama vile anakuwa hathamini damu yake, hamthamini hata Zari, kwa sababu mbali tu na yeye na yeye kuachana, ni mtu ambaye anatakiwa kumpa heshima zake.
amebahatika kumpatia watoto fulani wazuri, na ndiye mwanamke wa kwanza kumfuta machozi ya kulia, watu wanamuita mgumba, hana kizazi, vitu kama hivyo, kwa sababu kama umefuatilia historia yake vizuri, ametoka na wanawake wengi tu, mastaa mbalimbali, lakini Zari ndiye mwanamke wa kwanza kumpatia mtoto, mbali na yule mwanamke wa Pasiansi Mwanza ambaye hakuwahi kumsema kabla kwa sababu alikuwa amemdhulumu damu yake na alikuwa akimwambia oh, akitaka kumjua mtoto kumuona anapitia huko anaingilia. Kwa hiyo Zari ndiye mwanamke wa kwanza ambaye alifahamika kwa haraka na ndiye mwanamke ambaye alimpatia watoto wawili, tofauti na watu wengine wamekuwa wakimbariki mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema kwamba anaweza kauza nyumba juu kwa juu, sijui anaishi kwa ajili ya watoto, Zari kimemkera kweli kweli, na ameamua kuhama katika ile nyumba, amehamia katika nyumba mpya. Maoni yako yako wapi katika nyumba mpya ya Zari ambayo amehamia? Wewe unaona ni sahihi kufanya hivyo kwa sababu amekuwa akishurutishwa sana na kusemwa semwa sana katika midomo ya watu, amehama kwa ajili ya watu, au ameamua kweli kujipongeza? Kwa mujibu wake ni zawadi ya kusherehekea miaka yake kadhaa aliyoitimiza, ingawa amekuwa mgumu sana kusema umri wake kwamba ametimiza miaka mingapi, lakini hiyo ndio taarifa ambayo mimi nilikuwa nimekuletea. Zari ameamua kuhama, lakini swali limekuja kipindi ana snap anarekodi vile vyumba, hakuna kabati ambayo imeonekana na nguo za kiume, haukumuona mwanaume mle ndani, swali ambalo limeweza kuzua taharuki katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza kwa upande wake na kusema kwamba kwa nini hujaweza kumuonyesha King Bae? Kwa nini hata tuonyeshe kabati la nguo la King Bae? It means kwamba hujaama na King Bae, na baada ya kusemekana kwamba King Bae ni mume wa mtu, siku hizi hata Zari amekuwa hamposti sana King Bae. Watu wakasema kwamba unamuogopa mke wake, anaweza kuja kukuvamia katika nyumba hiyo ambayo umehamia mpya, au kwa upande wako una lipi la kusema? Wengine wanasema kwamba King Bae alikuwa kazini kipindi Zari ana snap, lakini je, mbona tungeona kabati lake la nguo? Mbona tumuona makabati yake ya nguo yeye na ana nguo nyingi? Zari ni miongoni mwa wale watu ambao wanavaa kistyle, yani unajua kuna watu tunavaa, yani hatuvai, tunajivisha, ila Zari bwana anavaa. Wewe kama ambavyo umetazama kabati lake la nguo, manguo, manini, mamikoba, maviatu, nyumba fulani hivi. And by the way, congratulations kwake, nyumba fulani nzuri. Hata wale wambea wa Instagram ambao wamekuwa wakimchamba, lakini baada ya kuona ile nyumba wame appreciate, wameweza kumuinulia mikono na kumpongeza kwamba Zari, hapa umetuliza akili, umepata nyumba ya maana, nyumba nzuri. Kwa hiyo sasa wengine wakawa wanampongeza, wengine wanamwambia kwamba sasa hapa inabidi utulize akili madam, fanya mambo yako, achana na drama. Lakini unajihivi unadhani drama kwa Zari zinaweza zikaisha? Sidhani. Yaani aache drama, asiache kuzungumzika mdomoni, aache drama Zari. Tutalala hiyo siku usiku mpaka asubuhi, tusishtuke, tusigeuke. Haya bwana, endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukiwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tukikufahamisha. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.